Okay, mtazamaji unaotazama kipindi wakati huu, hii ni Mihangwa Manyoni TV. Kama ilivyokuwa ada, tunarusha vipindi vyetu kila wakati na lengo kubwa ni kukuelimisha pia na kukufundisha mambo mengi na kukufanya uendelee kutunza jadi na asili yetu ili kuilinda misingi bora ya kila siku ambayo kwenye maisha ya kawaida inatusaidia katika changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Leo tupo troops nzima tumeenea hapa. Niko na Halima Abdi hapo, lakini pia tuko na Rosemary Isaya pamoja na mzee Mihangwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunapata kupokea simu zako, lakini pia kusoma SMS zako ambazo umetuma. Kwa hiyo cha kukwambia tu ni kwamba tupo tayari kuweza kusikiliza kila swali, lakini kupata majibu ya maswali mengi ambayo pengine ulikuwa ukijiuliza, lakini pia kila aina ya somo ambalo tumeonelea kwa siku ya leo tuweze kukupa somo kama ilivyokuwa ada. Piga simu kupitia namba zetu za simu zile zile ambazo tulizitaja hapo awali ili kuweza kukwambia nini changamoto zako mbalimbali. Mzee Mihangwa yupo hapa, ataweza kusema naye. Mzee Mihangwa.
Ūnene ndībona shihine gete īshise sha Kisukuma. Ose ose uyo ūlīdegeleka tūlī hewani. Namba ija kūtūlīla ya Voda 0752 hangi 52 38 05. Iya Airtel īlī 0688 644 188. Iya Halo īlī 0622 54 97 05. Gashinaga ūbebe ūtūle ūkwitambulisha bebe ūko ūzengile. Galīho maswali ūkūbūja nūlū maoni ago ūkūfunya kulingana nī ziara jane, kulingana nūnīmo gone. Yani bebe ng'wenekele īyo ūkwīfunya nūlū īyo ūkūyomba. Ūmhayo ntale asili yise. Nūbebe tūlaga īsimu kulingana īyo īkūkūkolaga nūlū īyo īkūkūtogaga ūkūnīmo gone. Īhaha henaha tūlī live. Bebe tūlaga simu nūlū ūtūme meseji jikūsong'wa. Obonaga? Nadhani nimeshaeleza au kuna usemi na
Asante. Mimi nafikiri mtazamaji, tunasubiri simu yako ili moja kwa moja tuweze kuona maoni yako, lakini pia tupate kusikia jambo lolote lile kutoka kwako, umejifunza nini na vitu mbalimbali ambavyo wewe kama wewe mtazamaji. Nafikiri kuna simu hapa tuweze kupokea.
Halo.
Baba, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Hapa tunaongea na nani?
Hapa unaongea na Levo kutoka Ukerewe.
Levo kutoka Ukerewe, Kenya.
Hapana, wilaya ya Ukerewe ni Mwanza hiyo.
Ah, umesikia hiki kipindi chetu?
Hiki kipindi nimekisikiliza makini sana.
Ehe.
Kwanza napongeza kwa kazi mnayoifanya ya jadi na kukumbusha kuhusu mambo ya kutokusahau mila yetu.
Sawa sawa.
Lakini bado hapo nina maswali kidogo kama mawili.
Uliza uliza.
Yaani swali langu la kwanza nashindwa kuelewa, waganga wamekuwa ni wengi kila kona na wasomi madokta wamekuwa ni wengi. Lakini baada ya kuwa watu wengi kwenye hiyo sekta, kitu kimoja ambacho bado nashangaa, kuna magonjwa mengi yanazidi kuongezeka kwa sana, yanakuja kwa kasi. Sasa nashindwa kuelewa,
Lakini waganga ni wengi
waganga ni wengi, madokta ni wengi
na magonjwa yanaongezeka.
na magonjwa yanaongezeka. Sasa changamoto ni nini hapo? Kwa sababu mimi nilidhani kwamba baada ya hao watu kuwepo wengi kwamba magonjwa yatapungua, lakini magonjwa ndio yanazidi kuja kwa kasi sana.
Sasa tumekusikia mchango wako. Unasikia nani Levo?
Na naam,
Sasa tutawatafuta wataalamu
sawa,
ili tulitafute hili tatizo, utayapata majibu wiki ijayo, siku kama ya leo na saa kama hizi.
ni sawa. Hongera sana, mimi nashukuru sana kwa kazi yako.
Haya, asante, wasalimie huko Ukerewe.
Haya, sawa sawa.
Kata kuna kasimu kengine. Halo.
Hello.
Na
Ehe baba.
Baba.
Habari yako? Hii ni Mihangwa Manyoni TV. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Makoro Mapuli kutoka Igenge, Shinyanga.
Ndiyo.
Hiyo Mihangwa,
Karibu tunakusikiliza.
hiyo Mihangwa TV nimeshaiona, inahimiza kwamba tuje tukaiacha jadi yetu.
Ndiyo.
Yaani imejitahidi mno kwa sababu
Ndiyo.
kuna watu wengine wanachukua kwa mfano haya vitu vya jadi, kwa mfano matembele haya, kirungu,
Ndiyo.
wanayachoma. Mwishowe yule anayachoma yule anakuwa kichaa,
Ndiyo.
na akiwa kichaa anamrudia tena mganga, anaanza kumsumbua, jamani, mimi nimekuwa hivi na hivi, ajue kwamba ameshapotea.
Ndiyo. Ndiyo.
Vile vitu vya jadi ameshavitumia sivyo.
Ndiyo.
Alafu vile vile kuna gonjwa hili la mapepo
Ndiyo.
linasumbua sana watu,
Ndiyo.
hasa kwa kina mama.
Ndiyo.
Yaani tuseme Tanzania nzima inasumbua mno.
Sawa sawa.
Sasa kwangu
Na nafikiri ni changamoto ambazo ni kama umefuatilia vipindi vyetu vilivyopita, tulikuwa kule Geita pia kuna watu walikuwa wakitibiwa changamoto kama hiyo, na ni changamoto ambayo inasumbua sana kwa wakati huu, lakini bila shaka mzee Mihangwa atalielezea hili kwenye kipindi.
ndio
Endelea kukifuatilia. Nafikiri atalielezea zaidi hili. Unasema unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Makoro Mapuli kutoka Igembya, Shinyanga.
Kutoka Igembya, Shinyanga.
Ndio.
Asante sana, asante sana, wasalimie hapo Igembya, Shinyanga, waambie Mihangwa Manyoni ipo hewani kwa sasa.
Nashukuru sana. Haya, nashukuru sana tena, hongereni sana, mnajitahidi mno.
Asante sana,
Haya.
asante. Nafikiri mzee, hili ni moja kati ya changamoto ambazo kuna simu.
Kuna simu hapa. Kwenye laini ya simu. Halo. Naona amekimbia.
Haya.
Nafikiri ni changamoto ambayo ni mara kwa mara ilikuwa ikielezewa. Kuna simu nyingine hapo.
Kuna simu nyingine hapa kwenye laini ya simu. Halo.
Sauti.
Salama, naongea na nani kutoka wapi?
Amekimbia. Hapa umekata. Sasa usiye hapo.
Okay.
Ehe.
Nafikiri changamoto kama hii ameielezea ishawahi kutokea kabla.
Kuna simu nyingine hapa kwenye laini ya simu. Halo.
Halo.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Bundala kutoka Makungu.
Ndio.
Bundala, tunakusikiliza.
Halo.
Nakusikia, nakusikiliza. Halo? Naona mtandao unasumbua. Halo?
Mtandao unasumbua hapa, mtandao unasumbua.
Hebu kata alafu upige tena. Kuna simu nyingine hapa kwenye laini ya simu. Halo?
Halo.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ukumba kutoka Songea.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Mwinago mzee hoito yombe Jisukuma.
Huyu hapa.
Baba woyomba hali babu bebe.
Unene baba nalinkoani golufuma Songea.
Uitano le nani?
Nalibugumba Masage na gikaraga kijiji cha Majiwe.
Oyigwaga gete mada yise yangu.
Nidegelekaga baba yunitoga.
Ulu oli na maoni ki nulu uluhaya kinehe?
Nayuhaya ng'wiyendeleze.
Yakuto.
Mwiyendeleze kwa sababu ihasa tuliyusumbuka sana isahe naha uko Tanzania tulikoya na ugonjwa wa mapepo sana.
Angoja ku Kiswahili ulole mako. Ehe, ku mapepo sana.
Ku mapepo sana. Sasa ulu ulola abasatu sana bakima duhu. Sasa nayudegeleka lulu kipindi kiniki nayujitogwa.
Ojitogwa angu.
Najitogwa baba.
Mhobeje tu baba gisheko yisongea. Na lulu kuli giki.
Eli baba.
Na ose ose uyo alidegeleka afunye maoni kulingana niyo ikunsumbuaga.
Sawa.
Baba bagisheko kangi kaka kasimu.
Eli baba.
Halo.
Baba.
Habari yako? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi nimepiga simu kutoka Kigoma.
Kigoma.
Niko Uvinza Mpeta.
Asante sana. Hii ni Mihangwa Manyoni TV na sasa tunakusikiliza.
Asante sana, nashukuru. Mimi kwa majina ninatambulika Dr. Chemu Lupilimula Ngaiwa au Dr. Simba anakula nguvu zake kutoka hapa Mpeta.
Ndio.
Mimi nimepiga simu kwa ajili ya hoja moja, kwa ajili ya utamaduni wa asili kama dawa za asili.
Ndio.
Nikizungumzia upande wa dawa fulani inayoitwa Mondeska.
Ndio.
Kwa mimi nilikuja nikatafakari kwa ajili ya ule uganga, nikasema niufuatilie kwa ajili ya utafutaji.
Ndio.
Niliufuatilia sana mpaka mahali chimbuko lake lilipokuwa.
Ndio.
Hapo Kahama.
Ndio.
Lakini jinsi mfumo nilivyokuja kuelezwa, wadanganya watu kwamba ile dawa haina vizimba.
Ndio.
Kwa mimi ninalikataa kabisa hilo kwamba hiyo dawa ya Mondeska ina vizimba, maana hata uandaaji wake ni kukata miti yote iliyopo duniani.
Ndio.
Na kuunguza inakuwa dawa nyeusi.
Ndio.
Ukiiunguza inakuwa dawa nyeusi. Basi kwenye kuchanganya kwake wanachanganya unga.
Ndio.
Wakichanganya unga, yakifata na madawa mengine ya Kiarabu.
Ndio.
Swali linakuja sasa.
Ndio.
Wakiandaa dawa yao hiyo, wanawaambia watu wanaowaugua kwamba wachome mizimu yote uliyokuwa nayo nyumbani kwako.
Ndio.
Yaani waunguze wote, moto uiunguze yote mizimu yako.
Ndio.
Alienda kuiandaa dawa huyo ni mtu mmoja.
Ndio.
Sasa hiyo dawa kwa upande wangu mimi nilishindwa kuelewa kwamba ni ukweli, maana niliufuatilia nikaja nikajua kwamba ni sera za kuwapotosha watu na kuwaachia shida kwenye miji za watu. Watu wengi wameharibikiwa kupitia hiyo dawa ya Mondeska.
Ndio.
Kwa hiyo TV Mihangwa, hilo wana majibu gani na huo uganga?
Okay, sawa. Kwa kuwa mzee Mihangwa hapa yupo anakusikia.
Sawa.
Basi kwa namna moja au nyingine atalichambua hilo na majibu yake utayapata kupitia kipindi.
sawa,
Endelea kukaa na kutazama hiyo ili uweze kuona majibu yake, lakini mi nafikiri ni kwamba majibu yapo, utayapata majibu sahihi kutoka kwake mzee Mihangwa.
Sawa.
Oyomba baba uli nani?
Nene baba nalitanwa nali Chemu Lupilimula Ngaiwa nulu Shimbegu lyaga nguzu jayo, nali Kageleko, nali Mpeta ya Kageleko Uvinza.
Nagigwaga baba malalamiko gako, niyo oyombaga uli mfumo nigwa.
Sawa sawa baba.
Nagigwaga kayombele kako, nene nakukuwila mhayo go giki.
Sawa sawa baba.
Isha kwandija unagulwa.
Sawa sawa baba.
Akabizaga ali na matu.
Sawa sawa baba.
Na miso.
Sawa sawa baba.
Ni ngholo.
Sawa sawa baba.
Akakisukuma ako kayombaga.
Sawa sawa baba.
Kila nagulu atumamile matu na miso na ngholo.
Uli sawa sawa baba.
Ndiza nakujibu iliswali lyenilo kunguno.
Sawa sawa baba.
Ndiza nionelelwa baba.
Ehe baba, naligwigwa baba, nalikwelwa sana baba.
Esimu jile nyingi jilenikoya, ilijibu lyako nalijibu kifupi ile wiki yingi sago chene nakukujibu lulu kigololo kiwonikwa.
Sawa sawa baba.
Cheniko baba, masimu galitukoya mingi.
Nahene baba, londo.
Obeja baba, gesha gechikoma.
Sawa sawa baba gete.
Halo, hii ni Mihangwa Manyoni TV. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi unaongea na Sija Kanunda Magembe na natokea Morogoro Iragua.
Morogoro Iragua. Karibu, tunakusikiliza.
Mimi napenda kushukuru katika dawa zako ulizonitibia, kwa sababu nilikuwa na tatizo kubwa sana.
Ndio.
Ile tatizo nilipata mtu akanionyesha kwamba fika kwa Mihangwa Manyoni hilo tatizo utalimaliza.
Ndio.
Sasa nilipokupata tukaongea na wewe.
Ndio.
Ukasema kwamba baada ya siku 3 itakuwa nimeshafika huko.
Ndio.
Na sisi tena tulikuwa na wasiwasi kwa sababu tatizo lilikuwa linatokea sana, ng'ombe zilikuwa zitakufa sana.
Ndio.
Ila tulipoongea na wewe mioyo mbona ikawa kama vizuri, inajisikia vizuri na ng'ombe zikatulia tulia kufa.
Ndio.
Sasa baada ya siku 3 hizo ukaja ukazitibu zile ng'ombe.
Ndio.
Tatizo tena, tatizo lile kwa sababu ng'ombe zile zilikuwa hazitaki hata kuuzwa kabisa.
Ndio.
Yaani ukizivaa ukizipeleka mnadani zinalala zote kabisa.
Ndio.
Ila ulisema mwenyewe kwamba nikifika mimi mtauza na nitachukua hela yangu na mtashukuru.
Sawa sawa.
Ulipozitibia kweli ng'ombe tukauza.
Ndio.
Na maendeleo yakaendelea vizuri.
Ndio, ndio.
Na tulishukuru sana.
Ndio.
Ile dawa ni nzuri kwa sababu ile dawa hata pale nyumbani tulikuwa hatuna nyumba.
Ndio.
Ila sasa hivi ukifika utajua kwamba mwenyewe dawa ya Mihangwa kumbe nzuri.
Sasa uligwa muna Morogoro.
Guku naligwa guku.
Esimu jile nyingi jilitukoya nakwigwaga umhayo goko ulishukuru ku mambo ayo nagabeja onikwa.
Ayo kabeja.
Safi nahene hechene ko hukutogisha masimu gale mingi agalitukoya. Tinaga tupokele kasimu kangi. Pokela kakoi.
Kurumba sana
Nahene, nahene.
Hapa kuna simu nyingine kwenye laini ya simu. Halo.
Halo.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Dialu Shigela kutoka Momba, mkoa wa Songwe.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Asante. Cha kwanza nimefurahi sana kwa kipindi hiki kinacho kiongelea hiki mzee Mihangwa. Nampongeza sana kwa kazi yake ya kijadi yetu kuhusu magonjwa ambayo tunahangaika nayo. Kwa sababu kama magonjwa haya wanasema ugonjwa wa suruu unahangaisha, lakini hospitali zinakuwa nyingi, lakini magonjwa ndio yanazidi nayo kuwa mengi. Mimi nilikuwa nampongeza sana kwa kusisitiza waendelee na jadi vizuri kama kipindi hiki anachokiongelea.
Asante sana. Umesema unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Dialu kutoka Momba, mkoa wa Songwe.
Asante sana ndugu yangu, wasalimie hapo Songwe.
Asante, kazi njema.
Haya, asante. Halo.
Halo.
Naam. Halo.
Tilo baba.
Tilo baba.
Tilo baba.
Ale tilo baba.
Mwa baba.
Mala baba.
Yombaga mhayo shipindi shene shole shideba.
Nalijitela baba.
Uli hali ukuli kwenuko?
Nalime yatu.
Witanwa nani?
Ng'wa Mashimba.
Witanwa nani?
Nakitanagwa Nalitasi.
Ulifunya mawoni ki nulu na maswali ki?
Yani nalifunya mawoni unene nalipongeza gete otukunanne kuhusu ni sate yayo tukoyaga gete ya majini. Yani satene nahaga nichete ng'hana ikupija shiku 3 kwibonekeja gete unene womiso gete ng'hana shiku 3 nakupila gete lakini umoyo ukoyelaga ng'hana chene.
Tiache Kwa hiyo gashi ulibupongeza ubugota wene ubo shiku 3 buligunanha.
Nalibupongeza sana gete ubugota bo shiku 3 buligunanha gete.
Ali kipindi shise shenishi sha kwelimisha asili yise ulijibona kinehe?
Yani nalijibona jili ni sana gete kipindi jene jili ni safi sana gete, yani mkwelimishaga ni siza.
Uligwa, uligwa.
Hasa na mhayo gungi gete kusumbu ugogiki ng'hana ubebe ulu uli ng'waniki ukuyelaga na ng'winga ohene. Yani ulu ubipya ng'winga, ulu ubipya ng'waniki ohene. Yani ubebe ulu ubipiwa na ng'winga. Angu winga ung'winga, alafu ubebe ng'waniki usaga uli haho obipa.
Sawa, tokwelelagwa, uligwa, ung'ufuatilia lwe kipindi shane, hafu no kila wiki ulo gatano wigwa.
Obeja baba.
Bakishaga na miyadu.
Sawa lulu.
Huyu naona amekimbia hewani.
Sasa unasikia Shedi?
Naam, naam.
Simu zimezidi, lakini kama hawajapiga.
Kuna simu nyingine hapa. Kwenye laini ya simu, halo? Naongea na nani kutoka wapi?
Ongea na Mwandu kutoka Katavi.
Karibu, tunakusikiliza. Halo?
Hebu mpokee tu huyo.
Kwenye laini ya simu, halo?
Halo?
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Sida kutoka Kibaoni.
Nani?
Sida, Sida, Sida kutoka Kibaoni.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Asante ndugu, nimemsikia mzee mmoja wa Kigoma alikuwa anaongelea masuala ya pesa.
Ya Mondesta. Odegeleka munhu umo oluyombelaga bugota bo Mondesta angu.
Bo Mondesta nadegeleka munhu oyombela buganga bo Mondesta.
Ehe, oluhaya kinehe ubebe?
Yo, nune nayunga nkono sana na mhola ng'wenuyo muna Kigoma. Bugota bo Mondesta sa unene tamboni kete, yani bugania bupya gete tujo kumonde. Yatiza mnu ng'habike na akatu kahaipagete tuza ba mako.
Ugu bugota wene.
Ubugota wene ubo yani filifi sana abantu, na buli bakoya sana abantu. Unene lulu nakitana kwa Sida na Kibaoni, nayo nakugete buganga wo kila gete haha, nupandike nafu. Onadima buganga wo ngila mpaka ni haha nalibona. Nakupeta kama gari twa mambo alija shida gete.
Sawa uligwa, masimu gali mingi, nakwigwaga umo uliyombela. Sasa, henaho nakukushauri mhayo
gumo. Nayulomba inamba ja namhala Kigoma lulu.
Inamba ja namhala tukukutumila, tukukutumila unigwa. Ambu olohaya nani, olohaya nani, Chemu.
Ehe.
Tukujisoma, tukujisoma.
Sawa baba lulu.
Obeja muna Kibaoni, ya Mpanda angu.
Kibaoni ya Ntimbe, ana Kibaoni. Mwasita.
Sawa, sawa. Nahene bagishage lulu.
Sawa.
Naona. Sasa.
Kwenye laini ya simu, halo?
Halo.
Naongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Mwandu, anapiga simu kutoka Katavi.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Nimefuatilia maelezo yenu, nataka
Yombagi Sukuma, yombagi Sukuma.
Mhola mzee chene.
Mhola baba, oyomba uli he, uli Katavi ya Mpanda?
Ehe, kaya Busebya.
Uliyigwa imada yeniyi?
Naliyigwa imada yeniyi, yani, kaluna ni mada yeniyi, natogwa kueleza nane ado.
Lujage na mhayo lulu.
Boni kusana nu mhayo gwenuyo go Mondesta.
Ogugusa umhayo go Modesta.
Gobita gudasili da familia ise.
Ela kushauri go giki.
Ehe.
Na pye nuyo alidegeleka kipindi shenishi unagulu akabizaga ali na miso na matu na ngholo wigwa.
Ehe.
Amiso gakabonaga na matu gakadegelekaga.
Ene gete.
Ni ngholo ali nayo sasa batumamile kinhu shidatu shenisho.
Kinhu shidatu jenijo andi.
Ehe, sasa amatu ambo gakuyukuwila.
Ehe.
Na miso gakuyubona.
Miso gakuyubona.
Aho lileliyo kukujaho.
Tuhuna tuja.
Aho kigwaga bakasabila bakasabīlaga ūdūjaho.
Nakuja hoi.
Nakwinhaga ilijiwe litale ūkūlipandīka wike onigwa.
Nigwaga namhala oyombaga unigusa sana amo uninhe namba jakwe.
Nani ng'wene?
Uchemu.
Tukukutumila ku message, tukukutumila ku message. Masi tinaga kaka kazi.
Halo,
Habari yako?
Salama, habari za jioni.
Mama kwema.
Kwema, naongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Ongea na Mpenzi Stefano Mtego kutoka Heka.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Asante sana, nashukuru kusikia kipindi chenu hicho, na mimi nimependezwa sana na kipindi chenu hicho cha kuelimisha jamii.
Sawa sawa.
Nafurahia sana kwa sababu najua kwamba ni kutanua wigo wa kuelimisha jamii.
Sawa sawa.
Nina swali langu moja tu la kuuliza.
Ehe.
Hivi ni kwa nini magonjwa mengi tu yanajitokeza, hasa hasa ni magonjwa kama ya mapepo kuhusu wanawake?
Hususani wanawake.
Hususan wanawake, na pia ukizingatia asilimia kubwa imekuwa ni masuala ya mashule. Kwa nini?
Sawa sawa, swali lako tumelisikiliza na endelea kufuatilia kipindi chetu, majibu yake utayapata kwa mzee wetu.
Sawa sawa.
Nakutakia jioni njema.
Hapo jaji mmoja bado yuko jirani anahitaji naye kuchangia mada.
Tunamsikiliza tu.
Halo.
Habari ya jioni, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Peter Mahanza, nimepiga simu kutoka Heka.
Nakusikiliza, karibu.
Mimi napenda kweli, napendezewa na kipindi chenu hicho. Ila nauliza swali moja tu, kwa nini magonjwa ya mapepo haya wanaume wanawake tu, wanaume hamna? Kunatokea na nini zaidi?
Swali lako litajibiwa, maana maswali naona kama yanafanana, swali lenu ni kama moja tu. Swali lako litajibiwa, endelea kufuatilia kipindi chetu.
Sawa sawa.
Sasa unasikia?
Eh.
Maswali yenu sana sana nitayajibu siku ya Ijumaa wiki ijayo, unasikia?
Sawa sawa.
Muda kama huu na masaa kama haya.
Sawa sawa.
Haya, asante, asante, asante.
Haya.
Sasa
Kipindi kiongezwe muda.
Nashukuru.
Asante sana.
Haya, nakutakia jioni njema.
Asante. Kwenye laini, halo, hii ni Mihangwa Manyoni TV. Na mimi ni Shedi Classic. Wewe unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Halo.
Nani ung'wenuyo ninga ntandao? Ng'wima ha mitandao misoga huna ng'watula. Hello.
Mtandao naona unasumbua.
Sasa nadhani unasikia watu wanavyosema.
Ndio.
Na wanaomba kipindi tu
kiongezwe muda.
Unaona? Na sana sana ukifikiria, yani watu tumeshasahau na tumeisahau asili yetu.
Ndio.
Kwa sababu yani kuna kale kausemi kakusema kwamba tunaenda na wakati.
Mm.
Sasa ukikaweka kichwani kale kakusema tunaenda na wakati, hata kutafuta unafanyaje?
Unaacha.
Unaacha. Nayombe Kiswahili Kisukuma badugu bane. E asili tuli hata kwileka.
Obonaga tuli hata kwijimila. Na dizani muleyigwa bangi balibuja maswali, bangi baliyuyomba gete giki bamunhu babizile upemba maholelo. Halafu wigele na bufumu bupya. Pokea hiyo simu.
Kwenye laini ya simu, halo.
Hello, naongea na Masai, napiga simu kutoka Manyara.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Nimesikiliza mzee mmoja anasemea ile waganga ile ya nanilia Mondesta.
Ndio.
Ile mzee nimesikia maoni yake sana mpaka na mimi nimefikia ilijiunga ile kwa majamaa, amesimama sana miaka mingi, imefilisi sisi baba yetu.
Sawa sawa.
Imesimama mama miaka mingi kweli, hakuna hata mafanikio. Oh, imeuza ng'ombe ikafilisika, imeambiwa imechoma miko yetu ya Kimaasai. Yaani mafanikio hamna baba mama lai. Naomba labda nipatie ile namba ya mzee inaweza kunisaidia.
Usiwe
Sasa tutakutumia kwenye message. Yani huku tumebana sana, sasa kila simu ina nani ina mtu. Unasikia
Oi, naomba nisaidia ile namba, labda mzee anaweza kusaidia ile, kwa sababu mimi ile imetapeli sana ila Mondesta.
Sasa wewe Masai kutoka wapi umesema?
Oi, mimi nakaa Manyara.
Ile dawa ya Mondesi tumesema imemfilisi Masai.
Oya ya, yaani hiyo sio ya kupeti baba lai, imefilisi sana.
Sasa we Masai,
Oi.
ninakuomba kitu kimoja. Si masikio unayo
Nasikia.
na macho unayo na moyo unao.
Moyo ipo.
Sasa si masikio unasikiaga kwamba ukienda sehemu fulani waka wanafilisika.
Ukienda fanyaje?
Wali masikio si waka unasikia kwamba ukienda kwa mganga fulani waka wanafilisika.
Ehe.
Kwa nini uende?
Unasikia mama lai? Mimi nimeingia ile. Kwa sababu imekuja huku Manyara kwetu. Imefilisi watu wengi mama lai mpaka nimechoka. Ng'ombe wote imekuta, yaani imechanganya ovyo ovyo, yaani mpaka
Sasa unasikia Masai wa Manyara.
Oi.
Fuatilia hiki kipindi cha Mihangwa TV
Ehe.
siku ya Ijumaa wiki ijayo utayapata majibu.
Ehe.
Unasikia?
Nasikia mama lai, naomba saidia mimi. Imeibiwa sana na ile Mondesta.
Aya, tumekusikia.
Haya.
Unasikia wanavyosema? Na kweli hata mzunguko yangu, kwa kuwa mimi ni mganga, ni vigumu kuwaambia watu.
Ndiyo.
Sasa nikianza kuwaambia watazani kwamba ninaharibu.
Unawatapeli
Lakini kwa kipindi hiki sio mimi. Kwanza huyu Masai amesema wapi?
wa
Manyara.
Wa Manyara.
Manyara.
Na anafuatilia kipindi.
Hiki
Kipindi chetu.
Na halafu kuna kitu kimoja ambacho waga ninawaomba hao waganga. Ndio maana waga nasema mimi kwangu, kama unakuja kwangu uje na wazee wako hawa
Watatu.
Watatu.
Sasa watatu, mmoja anaitwa macho, atakusaidia kuona.
Sawa kabisa.
Masikio yatakusaidia kusikia, moyo utakushauri.
Atakusaidia kusikia.
Sasa kwa mfano wanaposema kwamba hii dawa ya Mondesta, si ni waganga na wenyewe?
Ni waganga.
Ni waganga.
Kama wanaharibu nani, wanaiba, si wanaharibu na si uganga wao.
Yani
Wanaharibu
Wanaharibu future ya waganga wengine.
future wanaharibu.
Sasa kwani hapo kuna ushauri wa kuambia usiende kutibiwa?
Hapana.
Hapana.
Ni wao watakao wafukuza.
Kweli kabisa.
Na hata lao niongee Kisukuma. Yani ofumulu libeje ya wiza hole tutabateja. Ulole beje ya bubi hole kapeja maki. Sasa kwa mfano Manyara kwenu huko muntu mbago nako kuikala.
Abateja. Hapana.
Hamna.
Mimi kwa ushauri wangu kama wanafanya hivyo, kwa mimi si, kwa sababu hawajanitibu. Kama wanafanya hivyo wajirekebishe.
Sawa.
Unene batoko banende bulomba gutuma na leo kipindi shene shishire hewani na shire live.
Ndio.
Hose kose okuli yaya nige kuli nkembone ose ose yole shidegeleka lushiko lwa katano na kila wiki ni namba cyane hejenijo funyaga maoni akuli nako nolo fumu ose ose tuhuru ogutepeli yombaga. Unasikia navyosema? Anaweza mganga mmoja labda amekutibu sasa ukatoa hela au ukatoa mali, lakini mambo yako hayaendi. Sasa hapo si sawa kwamba amekuiba, kwa sababu hiyo hela hukuichukia.
Amekutapeli.
Mtu yoyote hata atoe 100, hata atoe 100,000, ikimfaidisha atakuwa anaongea.
Mm.
Ni kweli.
Naona watoto wangu laki imetusaidia.
Mm.
Na mimi ninachohimiza ni hivi, hii mizimu yetu tusiisahau, ndiyo
Mm.
Ni kweli
asili, na
Mm. Mm.
kabisa.
tusiichome, ni ya mababu zetu.
Mm.
Mm.
Sawa kabisa.
Ndio maana mimi waga natembea kwa machifu. Unaona machifu, hata huyu rais huyu nani, rais wetu nani Samia,
Mm. Mm. Mm.
Samia.
si amepewa jina la uchifu, akawa mkubwa wa machifu.
Mm.
Ndio.
Mm.
Umukisukuma ontale obatemi Samia nelina wine kwa hangaya.
Mm.
Sasa rais kapachikwa jina la uchifu, wewe umwambie mtu achome nani mizimu yake.
Mizimu yake
Je, akiichoma na ukamtibu ukashindwa kumtibu kumponyesha,
ni kitu kisichowezekana, yaani ukichoma mizimu ya mtu mwingine ni kitu kisichowezekana, kwa sababu utashindwa kumtibu na kumsaidia.
sasa ataenda wapi? Sasa nakuuliza tu hivi, si wewe umekuja unaumwa, nikakwambia uichome mizimu yako na ukaichoma, nikaanza kukutibu.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ikishindikana kukuponyesha utafanyaje? Mizimu yako umeichoma na mimi nimeshindwa kukuponyesha, sasa utaenda wapi?
Yaani hapo kwa kweli utakuwa umeshamharibia hadi maisha yake kifupi.
Hapo atakuwa kakosa la kufanya
Ndio maana ukimsikiliza huyu Masai ameongea, amekasirika sana,
kweli.
Mm.
amesema
Imemfilisi.
Nimeona pale akapiga na kamluzi, yani kumaanisha kwamba
amekasirika.
Amechukia.
amekeleka, yani ni kitu ambacho
Sasa baba, kuna ka message kwenye simu yako, kuna ka message akakasoma.
Huyu anaitwa Ibrahimu kutoka pale Nzega mjini, anasema yupo kwenye TV anaangalia kipindi cha Mihangwa TV. Anapenda sana kuangalia hichi kipindi na anapenda kufuatilia kipindi chetu. Ameuliza swali hapa, lakini maswali yanafanana jamani.
Kama inafanana si atajibiwa wiki ijayo eti.
Wanakuwa wanauliza maswali ya kuhusu mapepo, ugonjwa wa mapepo.
Ni hilo hilo ugonjwa.
inaonekana ni changamoto ambayo watu inawakabili sana,
Hiyo hiyo eti.
kwa sababu hata tukiangalia tulikuwa wapi, Rufiji kule tulikutana na changamoto hii, lakini Kigoma tulikutana nao,
Ni ugonjwa huo huo. Kigoma ni huo huo. Geita,
Changamoto hiyo
Geita,
Geita tulikutana nao, kwao tulikutana nao,
Morogoro, Tabora,
Shinyanga
yani kote na yani kifupi ni kwamba kila sehemu ambako yani
Shinyanga ni ugonjwa huo huo tu.
tumepita, ni kubwa sana.
changamoto kama hiyo tunakutana nayo. Alafu pia nikiangalia watu wengi ambao wamepata kupiga simu, changamoto kubwa ambao wanaiongelea ni hiyo
Ni wanaiongea ni
Ni
hiyo.
hiyo hiyo tu.
hiyo
mapepo.
Sasa kuna mmoja amejaribu kugusia, kuna jambo si ye waka anafuatilia sana naona. Waka ninauliza kwamba ukikutana na wazee waka wanasema kwamba wakati ya kukua kwetu hospitali zilikuwa chache, waganga walikuwa wachache, magonjwa yalikuwa machache.
wachache machache
Machache, ni kweli.
Lakini sasa hivi hospitali zimejaa, waganga wamejaa, magonjwa
na magonjwa
Magonjwa pia
yakazaa na yakaongezeka.
yameongezeka
Wanauliza kwa nini badala ya kupungua magonjwa, kwa kuwa waganga wameongezeka na hospitali zimeongezeka
Yanaongezeka.
na yenyewe yanaongezeka.
na yenyewe wanaongezeka, kwa nini? Kuna kasimu
Hii ni Mihangwa Manyoni TV. Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
mwende sukuma kete.
Kijana wako hapa bana, niko stendi mtoto, subiri simu, niko na kijana wako.
Ah, sawa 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 sawa. Sasa unasikia
Sasa leo na mkwala eh.
hapa tuko kwenye kipindi cha kwa Kiswahili uliza ujibiwe kuhusu asili yetu, unasikia?
Sasa ndio fana.
Naona na wewe uko kwenye pilika pilika zako.
Ndio mkuu.
Ili nisikukatishe tu, umeshapokea?
Ndio tunasubiri, tunajua gari iko Soria.
Haya, kata simu, kuna niko kwenye kipindi cha uliza ujibiwe.
Sasa nilikuwa naomba mheshimiwa bana ulipie hiyo hela sasa, maana gari zimeshakaribia na niko na kijana hapa.
Subiri, unasikia ninachotaka GB, hela yenyewe ipo, wewe usiwe na wasiwasi.
Haya haya, haina shida.
Sasa unasikia? Si kila mtu na maoni yake.
Mm.
Kweli.
Huyu naye yuko kwenye mishemishe zake, naona huyu yuko kwenye mishemishe zake, naye anafuatia za kwake.
Mm.
Ndio maana nimeona kwamba tusimkatishe, tutamkatisha tamaa.
Sasa
Sasa kuna mzigo si yale nani madawa yale nani si yanatoka wapi? Nadhani Shedi, maswali yanayoulizwa ni yale yale,
yanafanana.
na wiki ijayo tujipange kufanyaje
Kuyajibu.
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 Ninachoomba ni kitu kimoja. Onene batoko banesho nalemulomba ko pya bose abo mulenifuatilia na mulefuatilia na mukufuatilia milimo yane. Gaya mimbo na kwimbaga. Gaya mamihayo nakuja nolekeja makaya hasasa nakuchola kilange lya makaya. Asili yise tutizoiponya. Yani namuna ya asili. Ewiki yeliza buli ng'wene wipange ekelo yekankoya gayombe nulu owahi kuzulumiwa nulu towahi konzulumu bise bafumu oyomba. Onene naha nali hewani kwa ajili ying'we abalagulwa. Namba jajise ejakutula ndizani na mulejibona. Sheti ninachoona sana sana. Hebu ongea ongea na muda umeisha.
Okay.
Muda wetu umetukimbia kweli.
Asante mtazamaji unaotazama channel wakati huu, kama ilivyokuwa ada, hii ni Troops ya Mihangwa Manyoni TV. Mimi ni Shedi Classic ambao tulikuwa wote mwanzo mpaka saa hii, lakini pia kuna dada yangu hapa, yeye atasema mwenyewe, lakini pia yupo mwingine hapa naye atasema mwenyewe. Lakini tucha kukwambia tu mtazamaji ambaye unafuatilia channel wakati huu, cha kukusisitiza tu ni kitu kimoja kwamba kila siku sisi tupo hewani na kipindi chetu kinaruka kila siku, na kikubwa ni kwamba darasa letu linafundisha mambo mengi. Cha kukusisitiza tu, endelea kubaki hapo ili uweze kujifunza vitu vingi zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo tunakusisitiza zaidi, usije ukaiacha asili ipotee, kwa sababu kuna kitu kimoja hapa nimekisikia. Hebu jaribu kuvuta picha kwamba upo nyumbani kwako, alafu wakati uko pale nyumbani kwako, tuchukulie umejenga makazi fulani, sawa? Hii kitu niliona kutokana na watu wanaotunza asili pia, umejenga makazi fulani ambao uliyaishi hapo miaka mingi, sawa? Ukafika ukafikia hatua fulani, ukajenga makazi mengine makubwa. Ile sehemu ya makazi yale mengine yanakuwa kama kumbukumbu. Sasa jaribu kuvuta picha kama mtu anakuja anakuambia sasa, ili ghala lako la chakula ili lichome moto, tutengeneze ghala lingine jipya La kisasa.
la kisasa.
Maana yake ni kwamba unaiondoa ile asili yako ambayo ndo uoto wako wa asili. Unajua kuna mtu mmoja juzi alinipigia simu akawa anasema, bwana, tulikuwa location tunashuti, baada ya kuwa kule ghafla wale wasanii wetu wakaanza kuanguka na mapepo. Nikamuuliza swali la kwanza tu nilomuuliza, walikuwa ni wa kiume wa kike? Jawabu alilonipa ni moja tu, wa kike. Maana yake ni kwamba kwa namna moja au nyingine kuna namna kuna namna yani kuna changamoto ambazo zinatokea, na hili jawabu nafikiri Ijumaa ijayo tutapata majibu kamili, kwa sababu mzee Mihangwa atalielezea kwa kina swala hili, na nafikiri majibu maswali ya watu wengi ambao watu wanajiuliza hapo watapata majibu. Ni hivyo tu.
Sasa kaliho kakisukuma kamo batuku bane na balanga abe na batakamanile. Kaliho kagiki. Emanese. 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 Mnakafahamu?
Hapana.
Amkafahamu? Emanese goja.
Emanese.